A lot of them.
Asante sana, sina mengi ya kuongea, nashukuru.
Siko sawa. Siko sawa.
Thank you. I don't have a lot to say.
Asante sana, makofi tena. Kwa hiyo hatuwezi simamisha kila mmoja, tutawasimamisha wageni wote kwa jumla.
Therefore, we'll ask all the visitors once.
Wanakosa wala kurudisha nyuma juu hawaonekani wote wenye Hapana,
Msimame wote, kama umetoka nje ya state,
All
niko
simama.
visitors, if you came from outside the state, please just stand up.
napendelea nani onekani vizuri.
Msimame tu tuwakaribishe.
Stand up.
Kwa sasa iwe
Asante sana.
Thank you so much.
Kwa kutakuwa na maneno mengine itakuwa baadaye kwa upande wa wazazi, sio sasa hivi, ni kuwaambia tu. Tutasema wenye nyumba, tutasema 1 2 3.
We have another session. We'll say 1, 2, 3.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Wenye nyumba mnajua vile tunafanyaga kama kawaida yetu.
You know how we do as our normal thing.
Kwa hiyo tutasema 1 2 3.
We'll say 1, 2, 3.
zoom
Tunasema karibu.
We'll say welcome.
Tunarudia tena 1 2 3, tutasema jambo.
We'll say 1, 2, 3.
Amen, amen.
We'll say hi to you.
1 2 3. 1 2 3. Ambayo yuko karibu yako awasalimu.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Mkae.
You can sit down.
Wageni wetu tukae.
Our visitors, you can get seated.
Tukomboe muda tuende kwenye matangazo yetu.
Let's go straight in our announcement.
Na kama kuna tangazo haraka haraka mnaweza nisukumia nayo hapa ambayo sina nayo.
If you have any announcement, please just put it to me if I don't have it here.
Amen, amen.
Amen.
Tunakuwa na tangazo ya programu za kanisa.
We have the announcement for the program, the church.
Kanisa kwetu hapa tunakuwa na programu ya kujifunza na kusoma na kujifunza nyimbo na kufanya mkaguo wa nyimbo
On Saturday we do have
ambayo tunafanya kila siku ya sita
rehearsals on Saturday from 10 a.m.
kuanzia saa 4 na tunaendelea mpaka mili.
up to 12 p.m.
Tunakuwa pia na kipindi cha maombi ambacho pia kinaanza asubuhi hiyo saa 4 na kinaendelea hadi saa 7.
And we have also intercession here that starts at 10 a.m. and then all the way to 1 p.m.
Na hiyo yote inafanyika siku ya sita.
And all that's happened on Saturday.
Siku ya Mungu kama leo kuanzia asubuhi saa 3 Wakristo wanaanza ingia hapa
And on Sunday like this, from 9 a.m., the Christians start coming in
kwa ajili ya kujifunza na kusoma Biblia.
for the Bible study.
Na hii inaanza saa 3 na kuisha na saa 4.
And this started at 9 a.m. and it went up at 10 a.m.
Inapofika saa 4 ya kila siku ya Mungu
And at 10 a.m. every Sunday,
ndipo tunaanza ibada yetu kamili.
that's where we start our normal service.
Na ibada yetu inaanza saa 4 kamili na tunamaliza na midi na nusu.
And our normal service starts at 10 a.m. and we wind up at 12:30 p.m.
Ukiwa uko mahali hapa katika eneo hili na ungependa kujiunga pamoja nasi katika ibada hizo,
If you are here just for this place and they want to join in one of those services,
unaalikwa kufika na kuweza kujiunga pamoja nasi.
you are being invited to come and join us.
Amen.
Amen.
Na matangazo mengine ni kwamba juma hili ni juma ambalo tumetenga kwa ajili ya kuweza kusherehekea sikukuu yetu, kutayarisha sikukuu yetu ya Noel.
The other announcement to say that this week is the week of preparation for the Christmas week.
Na kanisani kwetu hapa kama vile tumewatangazia,
And here in our church, as we are now speaking,
tutaanza matayarisho tarehe 21,
we're going to start the preparation on 21st.
yaani siku ya sita asubuhi na saa 4 tutakuwa mahali hapa
That is Saturday. In the morning at 10 a.m. we'll be here.
na tutaweza kuwa tutakuwa na ibada.
And we're going to have a service.
Na siku ya Mungu tena tarehe 22 tutakuwa tena hapa kama kawaida, na tutakuwa pia tena na ibada yetu kama kawaida.
And on Sunday on the 22nd, we'll be here as normal. And we'll also have our normal service.
Halafu tarehe
Church looks beautiful here.
Haya ndiyo Mungu anayoyataka.
This is what God wants.
Basi kwa kuendelea na ibada zetu, tumefika kwenye muda mzuri wa kutoa sadaka cha kumi.
And to continue with our service, it's a good time to give offering in our tenth,
Basi tuombe ushers aweze kutuwekea vitunga hapa, na anapoweka vitunga hapo tutaalika True Worshipers iweze kufika hapa mbele tuwakilishe kwa nyimbo, na kabla hatujaanza kutoa sadaka
so we can give our offerings. And when he put them here, we're going to ask the true worshipers to come in front and give us a song before we start offerings.
tutamsihi Dieudonné aweze kusimama
We're going to ask Brother Dieudonné
ili aweze kuombea matoleo haya ya siku ya leo. Karibu sana.
and they pray for the offering.
Sema asante Bwana, tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako juu ya maisha yetu. Asante kwa upendo wako mkubwa na kwa siku njema kama hii ya kupendeza, siku ya amani, siku ya baraka. Tazama Bwana, tumeenda kuinua kipindi hiki katika vitanga mikono yako, tukiomba uendelee kubariki wote ambao watakaotoa mali zao na wale ambao wamekosewa siku ya leo, Bwana wewe ukawanyang'anyie na kuwafungulia milango tena mikubwa, ili wawe baraka kwa ajili ya kazi yako. Asante Bwana kwa kuwa utaendelea kutawala kipindi kinachobaki mbele zetu, ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hiki kitunga ni cha matoleo, sadaka pamoja na cha kumi unaweza kutia.
That basket is our offering and the tenth,
Na kile kingine tena ni cha sadaka pamoja na cha kumi.
and that one is same thing.
Na hiki kingine kitunga hapa ni cha kusaidia wasiojiweza, mavevu na kadhalika.
And this one is for the orphans, the widowers,
Basi karibu True Worshipers, mtatuwakilisha kwenye
praise and worship.
sadaka pamoja na kuendelesha na sifa na maabudu. Karibu sana.
Thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus. Tumekaa sana. Tusimame kwanza tunyoroshe miguu. Hebu tusimame. Tusimame, please. Please, please. Nimemuona asiyebadilika, Yesu asiyebadilika, nimemuona.
Nimemuona asiyebadilika, Yesu asiyebadilika.
Ai.
2, 2, 2, 2.
Utukufu na heshima ni za Bwana. Malaika juu mbinguni wewe ndiwe, wewe ndiwe mfalme wa ulimwengu. Nasi leo, nasi leo Bwana
Utasimama mahali alipo, utasimama mahali ya kumsifu Bwana, kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Ukiwa hauwezi kusimama, sala na maisha yako pamoja.
Ya utukufu wa Bwana. Mahali ulipo sema maneno machache juu ya utukufu wa Bwana.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Haijalishi jirani amesema nini, lakini wewe mchaguliwa wa Bwana sema maneno machache juu ya utukufu wa Bwana.
Just speak some little word because of the word of the Lord.
Haijalishi umetembea safari ndefu namna gani, sema maneno machache juu ya utukufu wa Bwana.
Does not matter how far you have traveled, just speak a little word.
Haijalishi umedaiwa nini, sema maneno machache juu ya utukufu wa Bwana.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Haijalishi unapitia nini kwa maisha yako mahali ulipo, sema maneno machache juu ya utukufu wa Adonai Mungu wetu.
Does not matter what you are passing through.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Ni katika jina la Yesu, kila mmoja aseme amen.
Amen.
Waimbaji, asante sana, mnaweza kukaa chini.
The singers, thank you so much.
Haleluya.
Amen. Jesus.
Leo tunao wageni wa kila namna,
Today we have the visitors of every type.
na wageni wetu wa kwanza
And our first visitors,
tumeona watoto ambao wamezaliwa,
we have seen the kid that were just born.
ambao tuliwaona kila wakati mama yao akitembea nao wakiwa tumboni.
And we saw them that when the mother was walking with them while they were still in the womb.
Lakini wiki ya leo wamesema ya kwamba ni lazima na sisi twende kusherekea macho kwa macho na wapendwa wenzetu.
But today they have decided to say we should go and celebrate eye to eye with our friends.
Familia ya Papa Innocent tumesema asante kwa kutuletea watumishi hao wawili kanisani.
The family of Papa Innocent, we really thank you for bringing this to a servant into the house of the Lord.
Vile vile tuko na mmoja wetu
And also we have one of us
ambaye ameolewa state nyingine.
that were married in a different state.
Kusema ukweli, tumeanza nayo huduma hii
We started together.
na akasimama kwa jasho pamoja na pesa zake,
And he stood also with his money or her money.
na akakuwa mwaminifu sana kwa huduma hii.
And he has been very faithful for this ministry.
Tuko na dada yetu Sango siku ya leo,
We have Sister Sango.
tangu aolewe kule Missouri, Kansas,
And since she went to Missouri, Kansas City,
ndo mara ya kwanza sisi kukutana naye tena.
it is the first time for us to meet with her again.
Alikuwa mwimbaji mwenzetu,
She was our fellow singer.
alikuwa mhubiri mwenzetu,
She was our fellow preacher.
na iko hapa pamoja nasi.
And she is here with us.
Mahali alipo anaweza simama tena na apepee kanisa kwa kiwango cha juu.
Wherever she is, she can just rise up and wave the church in a high level. Thank you, Jesus.
Haleluya.
Amen.
Vile vile tuko na wageni kutoka kila mahali.
We have the visitors coming from all over.
Tumesema tena asante katika nyumba ya Bwana.
Thank you for the house of the Lord.
Lakini kabla hatujawakaribisha familia, tutaenda haraka kwa neno la Bwana
But before we welcome them, the family, we will jump very quickly into the Word of God.
kwa dakika chache tu, na seremoni yetu inaanzia hapo.
Just in few minutes. And we are starting from there.
Kila mmoja asimame na Biblia yake,
Everyone just rise up with your Bible.
ambao wako na Biblia kwenye simu na ambao wako na Biblia kwenye makaratasi au makompyuta
The people who have the Bibles in the phone. The people who have the Bibles on the papers, or maybe iPad, whatever.
au ma iPad wasimame mahali uliposimama kwa kuliheshimu neno la Adonai.
Just stand up wherever you are. To respect the word of the Adonai.
Kitabu ni kitabu cha Mwanzo,
It is the book of Genesis.
na ambaye hana Biblia pia asimame.
And there's someone who doesn't have the Bible, please rise up.
Tunapandisha bendera
We are lifting up the flag to respect the word of God.
kuheshimu neno la Bwana. Hakuna mkubwa wala mdogo, kila mmoja ambaye yuko ndani ya ukumbi asimame.
There is none who is bigger and the little. Everybody that is in the midst should rise up.
Haleluya.
Amen.
Kuna mwenye hajasimama, msaidie kusimama.
Do we have somebody who haven't rise up? Please help them to stand up.
Ya, asiturudishe nyuma. Tukisema kusimama, tunasimama wote.
We are not going back, please. Whenever we are asking people to rise up, all of us, we stand up.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 2
That's going to be Genesis 2.
mstari wa 18.
And that's going to be the verse 18.
Tunaanza 18.
We are starting from 18.
Mmoja tusomee 18, Mwanzo 2:18.
Someone should read for us Genesis 2, verse 18.
Tunasoma kitabu cha Mwanzo 2:18.
18.
Inasema hivi: Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Bwana Yesu asifiwe.
19. Amen.
Tunaenda 23, 24.
23, 24 nasema.
Na baadaye tutakaa chini na tutasoma tena.
Amen. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu. Basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. 24 inasema, kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Amen.
Amen. Kanisa tukae.
The church, let be seated.
Ujumbe wetu wa leo
Our message today,
unasema kuacha wazazi
it speaks about leaving the parent
na kuambatana
and to come close or together with your partner.
na mwenza wako. Ujumbe wetu wa siku ya leo unasema kuacha wazazi na kuambatana na mwenza wako.
Our message for today, it says to abandon and also to unite with your partner.
18 ambayo tumesoma
And the 18 that we have just read,
imesema Mungu amesema
it said God has said, it's not good that a leader, a man, should live by themselves.
sio vyema kiongozi mwanaume aishi peke yake, nitamfanyia
I will make an helper.
msaidizi. Ambia jirani, mwanamke yoyote unayeona
Tell your neighbor, a woman, every woman that you can see,
ni msaidizi wa mwanaume.
it is an helper of a man.
Kwa nini tunasema haya?
Why are we saying this?
Kwa sababu kila kitu unachokiona
Because everything you are seeing,
kina shabaha ya kutengenezwa.
it has its purpose of being created, of being made.
Nipige makofi neno la Bwana.
Can somebody clap for the word of the Lord?
Ambia jirani yako, spika ilitengenezwa juu ya kuongea
Tell your neighbor that the speaker was made because of loudness.
na kikwembe kilitengenezwa juu ya kuvaa
Yes. And the wrapper was made so that people they can wear it.
na kiato kilitengenezwa juu ya kuvaa
And the shoes were created so that we can wear it.
na kiti ambacho unaikalia
And the seat that you have sat on, it has only one work.
kina kazi moja tu, mwanadamu akiikalia.
So that a human being can sit on it.
Nipige makofi neno la Bwana.
Can somebody clap for the word of the Lord?
Niko napenda kuleta sababu ya kila kitu kuumbwa.
I'm trying to bring the purpose of everything to be created.
Ukisahau shabaha ya kitu kutengenezwa,
And whenever you forget the purpose of why everything has been created, you will mess up everything.
utakuwa umekosea kila jambo. Biblia imesema, Papa Shokola, kazi ya chumvi ni kuleta utamu mu machafu.
The Bible says that the work of the salt, it is to bring the sweetness in the machafus.
Ambia jirani, ambia jirani, ambia jirani, kazi ya chumvi
And tell your neighbor, tell your neighbor, tell your neighbor, that the work of the salt, it is to bring the taste.
ni kuleta ladha, ni kuleta ladha.
It is to bring the taste.
Kwa hiyo chumvi ikipoteza ladha yake,
Now the salt, whenever the salt has lost its taste, the Bible says that it will lose its value.
Biblia inasema itakuwa imepoteza thamani, na hiyo chumvi itakuwa haifai tena.
And that salt, it won't be valuable again.
Ni lazima kuikanyaga kanyaga.
And you have to step on it.
Itakanyagwa kwa nini?
And it will be stepped on.
Ni kwa sababu imepoteza ladha yake.
It's because it has lost the taste.
Niko napenda kusema mwanamke yoyote na mwanaume yoyote akipoteza position yake, familia inaangamia.
What I'm trying to say, that every woman and every man, whenever they lose their position, the family gets
Piga makofi neno la Bwana.
Somebody clap.
Hey!
Yes.
Wakati Yesu anasema
And Neighbor.
Mwambie kama hupendi kuongozwa,
Tell your neighbor. If you don't want to be led,
uko karibu na mwanamke
are you close to a woman?
wa binti,
Ladies, wherever you are.
Kama haupendi kuongozwa,
If you don't want to be ruled, don't get married.
usiolewe. Wamama,
The women,
position yenu mu Biblia,
your position in the Bible,
position yenu ndani ya uumbaji
your position in the creation,
ni kusaidia baba, sio kuamulia baba.
it is to help the father. It is not to decide for the father.
Acha niseme, Marekani itakwambia maneno yao, serikali ya Kongo itakwambia maneno yao, lakini Biblia itakwambia ukweli.
Let me say, the America will tell you the way. And the government will tell you their own way. But the Bible, it will tell you the truth.
Sijue kama kuna mtu ananisikia hapa.
I don't know if there is some people listening to me.
Niko na maanisha
I'm trying to mean
katika mume na mke
that in a man and a woman,
hakuna 50-50, 50 kwa 50.
there is no 50-50.
Ndani ya Marekani inawezekana, ndani ya Biblia 50 kwa 50 haiwezekani.
In America, it is possible. In the Bible, 50-50 is not possible.
Muko munanielewa?
You understanding me?
Muko munanielewa?
You understanding me?
Niko nasema maneno haya kwa kusaidia ndoa ya mtu hapa.
I am speaking this words to help somebody's marriage here.
Haya rabu. Biblia ikasema huyu mwanaume
The Bible says that this man,
kitu atafanya,
the work that he will do,
ataacha wazazi,
will leave his parent and will unite with the love of his life.
ataambatana na kipenzi cha moyo wake. Acha nifafanue neno hili.
Let me explain this word.
Inamaanisha unaweza kuwa ndani ya nyumba moja na wazazi wako,
It means you can be in the same house with your parent,
lakini kama umeshaoa
but if you are a married person, it is two vision different.
ni maono mbili tofauti. Kuacha wazazi
To leave the parent
sio kukataa kukula nao.
is not to refuse to eat with them.
Kuacha wazazi sio kataa kuishi nao.
To leave the parent is not to refuse to live with them.
Kuacha wazazi
To leave the parent, it means
inamaanisha hautashirikisha baba yako kitu chochote mbele ya mke wako.
you are not going to conclude your father in anything than your wife.
Iko inamaanisha kuacha wazazi ni kusema changu mimi kichwa cha familia,
It means that to leave the parent, it is to say that for I as the head of the family,
sitaambia baba yangu wala mama yangu kabla sijaambia mke wangu.
I am not telling my father or my mother before I talk to my wife.
Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anashirikisha baba yake na mama yake
Now for everybody that he conclude his parent and mother and without telling the wife what is happening,
na hajaambia mke nini kinaendelea, iko nje ya responsibility yake.
he is out of responsibility.
Hey!
Yes.
Hey! Hey! Nipige makofi neno la Bwana. Niko nasema
I'm saying
wengine wote unaowaona
everybody that you can see,
unaweza wasaidia, lakini kwa mke wako ni haki yake.
you can help them, but to your wife, it is her right.
Tuko pamoja?
Are we together?
Ndio Biblia inasema uwasaidie wazazi wako,
That's what the Bible says. That help your parent,
lakini kwa mke wako
but to your wife and to your husband, the Bible says that his body or her body,
na kwa bwana yako, Biblia inasema mwili wako wote ni haki, ni haki, ni haki.
it is the right.
Tuko pamoja?
Are we together?
Ndio imesema
And that's what it says.
msiimane
That don't deny each other
Ni haki ya bwana yako, ni haki ya mke wako, na sio haki ya wazazi wako.
It is the right to your husband. It is the right to your wife. And it's not the right of your parents.
Unaweza wasaidia
You can help them.
wazazi,
Parent,
Nikishaoa
whenever I am married,
nitawasaidia, lakini sio haki yenu.
I will help you. That is not your right.
Nipige makofi neno la Bwana.
Can somebody clap for the Lord?
Hey!
Yes.
Nasikia uwepo wa Bwana.
I can feel the presence of the Lord in the midst.
Era mama.
Oh yeah.
Thank you, thank you, thank you. Niko na maanisha,
I'm trying to mean.
Biblia inasema kuacha wazazi
The Bible says that to leave the parent,
inaitwa vision.
it is a vision.
Vision ndiyo kichwa cha nyumba.
It is a vision. It is the head of the house.
Ukisikia Biblia inaongea,
And whenever you hear the
unaweza ikuta ya mweusi wiki iliyopita, wiki hii unaikuta inakuwa ya mweupe. Tabia ya kuzaliwa iko ndio maana tunasema mbele ya kuoa na mbele ya kuolewa, uchukue muda wa fiançailles ili mjuane vizuri,
character That's why we say, so that you can marry very well.
kwa sababu vyote huyu mwanamke iko navyo
Because everything this woman has everything that you can see with your eyes.
ambavyo unaviona kwa macho vitabadilika.
It will change.
Sura itabadilika, kiuno kitabadilika, lakini tabia ya kuzaliwa
The face will change. Character that was born with.
haitabadilika kamwe. Ndani ya baridi, ndani ya baridi, tabia ni ile ile.
In the cold, the same character.
Ndani ya joto tabia ni ile ile.
In the warm weather, the character is the same.
Kwa hiyo tunaoana tabia na sio sura.
We do not character.
Tuachie hapa na watu tuendelee. Hera babosa, pigia Bwana makofi. Tuko tunasema I need a mic.
What we are saying,
Tuko tunasema, tuko tunasema
we are saying, we are saying,
huyu mwanamke na huyu mwanaume, Biblia imesema ya kwamba nitamfanyia.
this woman and this man, the Bible says that
Kuna mwenye alisoma msaidizi wa kufanya nini?
you have somebody who read.
Sasa bachopesa sasa ule boni mwateza kwa anakimbia kimbia mavideo.
Hamjanisikia hapa, ndio amesoma Biblia.
Yeah, the helper that look like him.
Msaidizi wa kufanana sura, kufanana mikono, kufanana kiuno, ni kufanana roho.
It is to look the same the
Nipigie makofi neno la Bwana.
Somebody clap for the word of the Lord.
Niko nasema Biblia ikisema kufanana,
I'm saying, whatever the Bible said that look like,
mwendo wako sio mwendo wangu, nywele zako sio nywele zangu.
your steps and they're not my your hair are not my hair.
Tunaweza kuwa na nywele tofauti, nguo tofauti, lakini moyo wetu unaambatana pamoja.
We can have the different hair, different clothes. Our heart.
Nipigie makofi neno la Bwana.
Can somebody clap for the word of the Lord?
Sasa Papa Pogba,
Papa Pogba,
kama umeoa mwanamke
if you have married a woman
juu ni mwanamke mwenye hajafanana na karaktere yako,
because she is a woman who doesn't look like your character, let me tell you,
acha niwaambie, ndio unasikia wiko wanaolewa veni ile, kesho wanaondoka.
that's why you hear them they're going for 20,000 and they just move.
Wamefanya harusi na nguo za mweupe, lakini baada ya miezi 2 vimeisha.
They have done the wedding in a white gown, but after 2 months, it's over.
Ni mie naviona kama na nyie mmeshaviona.
Do I am the only person who sees it as yours?
Ni mie navisikia kama na nyie mmeshavisikia. Niko na maanisha ile nguo ya mweupe
I'm trying to mean that that white gown, that's not the wedding.
sio ndio harusi hiyo.
Aha.
Lunguo tutaluweka mu closet.
We will remain
uchi bwandele bila kuonana aibu.
naked.
Iko inamaanisha zile nguo na sherehe sio ndio harusi.
What I'm trying to say, those clothes of the party is not the wedding.
Harusi ni mioyo mbili ambayo imeambatana pamoja.
The wedding is the two separate
Nipige makofi neno lake Bwana. Tumalize sasa.
Let's finish.
Niko nasema na nakwaka nasema kila siku, najivunia vijana wangu.
I'm saying, and I do say this every single day, I do proud of my boys.
Huyu
This one here, I told him,
nilimwambia siku utaanza kufikiria kuacha mke wako,
the day you will start thinking of leaving your wife, you have to know you have failed though.
ujue we mwanaume ndo unafeli we. Halo, mkisikia divorce mahali
Hello? Whenever you had a divorce somewhere,
90% kosa ni mwanaume.
90% the problem is man.
Munisikie,
Listen carefully.
mwanamke akiolewa
Whenever a woman gets married,
anakuwa anaolewa na afikirie kama atarudiaka kwao,
they get married without knowing that they're coming back.
lakini vyenye anakutanaka navyo
But what they met there,
ndo anajiuliza, ndo weye huyu.
are you the one I saw?
Iko inamaanisha kila mtu anaweza kuwa mcheza movie kwa familia.
It means that everybody can become an actor in the family.
Mwanaume atakuonesha
But the man will show you their own movie.
movie yake mwezi mmoja, mwezi wa pili, lakini watafiti wanasema
1 month, the second month. And the research people says,
baada ya mwaka au miaka miwili
in 1 year, 1 or 2 years,
vile vyote alikuwa na act
everything that was acting,
atavisahau, lule lukarakteri lwake ndo lunatoka sasa.
the character will come out now.
Wamama muko mnanisikia?
Women, are you listening to me?
Ndio maana ufiansae wa zaidi ya miaka 2 ni wa mzuri sana.
That to be in a fiancé for 2 years more good is to go fast faster is not a blessing.
Kuolewa haraka haraka kama maji ya moto sio ndo baraka. Baada ya miaka 2, munisikie huku.
After 2 years, listen carefully.
Ukiona mwanaume
When you see a man,
anakuvunjia simu na ungali kwenu, kimbia huyo mtu.
the man will break your phone and are still at home, you are still at your home.
Ukiona mwanaume akisirika na kupiga makofi kurandevu, kimbia huyo mtu.
When you see a man,
Kama mwenyiko anakupiga na ungali kwenu, ukifika kwake itakuwa namna gani? Ningali ndani ya nyumba ya baba na mama, uko unanichapa tu, nimekosea.
I'm still out of the father and you are champering me because I have just mistake.
Nikikuwa ndani ya miguu yako,
If I come in your house,
munipe majibu.
you answers.